Siku moja baada ya kutembea kaunti ya Narok, akaanzia Karen jijini Nairobi kwa kumpokea mwakilishi wa wanawake kaunti ya Laikipia Cate Waruguru kwa chama cha UDA kutoka Jubilee.
Waiguru, Waruguru, wa Muchofa.
Triple, triple W.
Waiguru, Waruguru, wa Muchofa.
Triple, triple W.
Akafululiza hadi Kericho Magharibi kuwarai wenyeji kumuunga mkono kwa ajenda yake ya kuwainua kila mmoja kiuchumi kupitia mpango wa bottom up economy.
Mipango yetu, ahadi yetu ya kwamba tutapanga ajira ya hawa vijana, ahadi yetu ya kwamba tutapanga mambo ya kilimo, ahadi yetu ya kwamba tutapanga mambo ya matibabu ya universal health coverage. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba ahadi hiyo itatimia, na mimi nataka niwaambie hapo ndipo tutaanza mwaka ujao.
Huku akionekana kusuta muungano wa upinzani na Jubilee kwa kusema muungano huo umelemaza juhudi za serikali kutimiza ahadi nne kuu kwa wenyeji.
Kwa sababu tuliletewa mipango tofauti na ile tulikuwa tumekubaliana ndani ya Big Four. Yule mtu wa kitendawili wakati alikuja kusambaratisha chama yetu ya Jubilee, akasambaratisha serikali yetu, akasambaratisha mpango wa Big Four, akatuletea priority eti ya kubadilisha katiba.
Baadhi ya wandani wake na walioandamana naye hawajasita kumpigia debe kwa kusema ndiye aliye na nia njema kwa kila Mkenya.
Hii miaka 4 ya uongozi ya Uhuru Raila imekuwa ya kukandamiza Wakenya na uchumi umeenda chini. We cannot give another chance, not even one minute for Raila Odinga to sit in that seat, because these 4 years he has brought down the government of Kenya to become a very useless government.
Na nataka nikwambie kitendawili, Ikulu ya Nairobi, wacha ya Nairobi, hata State Lodge ya Kisumu utakuwa unaionea kisasa. Huyu William Ruto ndiye atakuwa hapo. Uko tayari Kericho?
Quinton Musyoka, Undugu TV.